Wako wengi katika Waislamu hawarudi pahala wanapotakiwa kurejea, hawana marjiia, kana kwamba Uislamu umetuacha hivi bila maelekezo. Natija yake ni kuingia katika mitihani. Allah anatuelekeza, na hii nakupeni Waislamu ni assignment, ni homework, ondoka nayo, nenda kaisome sura ya 4, Suratun Nisa aya nambari 83. Allah Jalla wa Ala anatuelekeza katika Qur'ani, katika aya hii niliyoitaja ya 83 katika surati Nisa, yanapotokea mambo yanayogusa amani na hofu tufanye nini? Wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Haya ndiyo maelekezo ya Allah. Yanapokuja mambo mazito yanayogusa amani na hofu, adha'u bihi, wale wasiofuata manhaji ya kitabu na sunna, kila mmoja anakuwa na muono wake, kila mmoja anasema anavyojisikia, lakini Allah anasema lau wangeliyarejesha kwa mtume akiwa hai, baada ya kuwa mtume hayupo, sunna zake zipo, ametuachia nini mtume katika hali kama hizi? Tufanye nini? Sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam wanazibainisha wanawazuoni, wanazibainisha mashekhe wetu, wanazibainisha watu ambao tumewaamini katika dini yetu. Au mnataka kuniambia tunawaamini viongozi wetu wa dini katika udhu na swala peke yake, hawezi kutuongoza katika mambo mengine? Wala uradduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum, wa ulul amri huna alulama. Lau wangeliyarejesha kwa mtume katika sunna za mtume na wale wenye elimu, mnatuambia nini? Maelekezo ya dini yanasemaje? Tufanye nini? Allah anasema la alimahu alladhina yastambitunahu minhum, wangeliwapa maelekezo viongozi. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo unayotakiwa kujua wewe kama Muislamu, la takun immaa, na haya maneno tunayasema sana, usiwe bendera.